Na officer in charge nikamuomba anikubalie nifike hapa tukuwe na sherehe ya mwaka mpya, kwa sababu nimekuwa rais alinipatia ruhusa kutoka tariki 20 nikuja nyumbani nipumzike kidogo, nikipata nafasi ya kuongea na majirani, mashemeji, marafiki zangu na watu ya nyumbani. Na nilikuwa pale nyumbani nimekutana na wamama wamekuja hapo Christmas, tumekula pamoja. Tariki 24 wakakuja watu wengi karibu 5,000. Hapo baadaye nikakuwa na watoto wakakuja hapo tukacheza. Alafu tariki 27 nikaita vijana karibu 8,000. Sasa nikaambia officer in charge, hii watu wangu wa King'ong'o wanaweza kubaliwa kuja hapa nyumbani wakula? Akaniambia haiwezekani. Akaniambia nyinyi kutoka hapa lazima kuwe na production order. Sasa nikaona it is easier for me to come. Sasa nimwambia mkuje, akakuwa ngumu, akakuwa akaifanya very difficult. Ikasemekana nyinyi kutoka hapa ni process. Si ndio? So mimi nikamwambia tariki 1 akinikubalia nikuje hapa tukue na service ambayo imeongozwa na mke wangu Pastor Dorcas, na pia nimeandaa chakula ya mchana tukule pamoja. Si mngetaka tukule pamoja? Tumepika vizuri, tumepika chapati, tumepika kuku, tumepika nyama, tumepika pilau. Unajua siku nyingine nilisema sisi wa Afrika hasa wa eneo hili tukikaa kuongea tunaongeaga tukikula, si ndio? Na sherehe ya kukula ni kitu imekubalika katika jamii yetu. So nilikuwa nimesema kabla rais hajachaguliwa, akichaguliwa tutaketi pale kwake kuongea tukikula vizuri. Au watu ya magazeti wakanikemea wakifikiria ati hiyo ni kitu baya watu kukula. Lakini ni kwa sababu wengine wale watu ya social media na watu ya hawaelewi. It is our tradition for people to eat as they speak, si ndio? So lazima tumekuja hapa kuzungumza tukikula pamoja kwa sababu ni wakati ya Christmas, si ndio? Pia sikukuja mkono mtupu kwa sababu officer in charge nilieleza zile shida siko hapa, na mimi nikaona nikija siwezi kuja mkono mtupu, lazima pia nijaribu kurekebisha maisha yenu kidogo, ifae kidogo, kwa sababu vile nyinyi mnaishi hapa, mimi naelewa kidogo. Mimi naelewa kidogo hii maneno ya kufungiwa, kushikwa, hiyo mimi naelewa. Si unajua? Unajua siku tulikuwa tunatafuta uongozi, walinihangaisha mimi sana kwa sababu ya kumuunga Rais William Ruto mkono. Si mnajua? Na hiyo maneno Pastor Dorcas unasema ya kuwekelewa inakuweko, it is there. Iko wale wamefanya makosa na iko ya kuwekelewa. That is true. Sasa mimi walikuwa wananitisha, wewe usipowachana na William Ruto tutakufunga, tutakutafutia makosa mpaka uende jela, si ndio? Walikuwa wananishika Friday, wanawachilia mimi Monday. Lakini mimi nakaa ngumu. Mimi nakaa ngumu kama hiyo watu ya maximum. Si nyinyi naona mnakaa ngumu. Sasa mimi nikaambia hao, sisi hatuwezi tishwa. Mwanaume anakufa safari ngapi? Na hii jela ni ya wanaume na wanawake. Ni ya kuingia na kufanya nini? Kwa hivyo si ati maisha yenu imefika mwisho. No, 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 it's just a process, it's a journey. Na maisha ya kijana kwanza, mtoto ya kijana, maisha ma mwana wa kahĩndĩ mwambato kuma rĩrĩa agaciarwo nginya rĩrĩa agakua. Katiguo ũguo mwĩhe hinya, nĩ mũkwĩhe hinya, mujipatie nguvu. The fact that you are here does not mean that you have been condemned to nothing, to death. This is just a challenge in life. And I want you to be positive about it. Vile pastor amehubiri, mkuwe na imani. Wale ambao walifungwa na wamefanya makosa wabadilike, si ndio? Wale ambao waliwekelewa, Mungu asaidie apili zao siende through, waende nyumbani, si ndio? Wale ambao walifanya makosa, you re-examine yourself, you become a better person, si ndio? Kwa sababu pia kuna wale wamekosa, wacha tukubaliane, si ndio? Hata nyinyi mnajua kuna wale pia kwa roho wanajua, hata kama wanasema ni kuwekelewa, kwa roho wanajua hapa walipotea hapa na pale, Lakini hii pahali ni ya kurekebishwa. So mimi hao watu, mtu alikuwa anaitwa Kinoti. He was a very notorious man. Na sisi tulimsamehe. Akanimwagia makesi chungu nzima. Akasema mimi nilikuwa na pesa yangu. Akasema pesa yangu 12.4 billion nimeiba. Akiulizwa ameiba kwa nani? Hakuna mlalamishi. Nani aliona akiiba? Hakuna. Kuna benki mtu alivuja? Hakuna benki imevunjwa. Kuna mtu alipatikana na pastora? Hii mtu hakuna. Lakini ni mwizi. Wanasema hii mtu wewe funga yeye tu kwanza. Atatolewa na appeal huko mbele. Sasa wanasukuma magistrate, wanamwekelea bunduki kwa kichwa. Ati ndio anifunge mwaka 50. Unasikia? Sasa magistrate aliona hii kesi hakuna, akaweka siku ya kusikizwa ni baada ya uchaguzi. Mpigie makofi. Na wale watu ya DPP na DCI, kwa sababu walijua pia ni kuwekelewa, hata hao wakasema isikizwe baada ya nini? Ya uchaguzi. Sasa tukazungukana na hii watu. Sasa kampeni ikifanywa hapa Nyeri, huyu mzee ya kitendawili akakuja hapa Nyeri. Si mnajua ile mzee ya kulala? Mnamfahamu? Alikuwa ameambiwa ati amepanda mlima, akakuja hapa Nyeri. Sasa akiwa juu ya gari akasema, huyu Rigathi huyu tukichukua tutafunga. Atafunga jela kufia huko. Unasikia? Sasa watu wakasema hapana, huyo ni mtoto wetu. Huyu Rigathi ni mtoto wetu, msifunge, hatuwezi kubali, ndio tunataka. Sasa mjumbe mmoja anaitwa Kanini Kega, rafiki yangu, akasema huyu Rigathi mnapenda, kama mnapenda ni sawa, tukichukua tutamfunga hapa King'ong'o, ndio mkuwe mkimletea uji. Sasa vile walisema nitafungwa hapa, ndio nimekuja kuonana na nyinyi. Kwa sababu sasa kama walichukua serikali, si wangeniwekelea wanifunge? Si hata tungekuja kutembelewa pamoja. Sasa nikaona mimi vile niko nje, wacha nikuje nitembee. Mnataka nikuje nikiwa kutembea hapa? I want to encourage you. I want to encourage you. President William Ruto and his government wameweka mikakati kabambe ya marekebisho katika our facilities. Tukuje hapa tubadilike, mambo ya ukulima, mambo ya manufacturing, mambo ya kutengeneza magari, mambo ya furniture, mambo ya courses, ya kwamba ukitoka hapa uende uanze maisha upya ukiwa na kosi yako. Na mimi nataka muweke bidii. Mtaweka bidii? Nataka muweke bidii. Na vile PS amesema tutasaidiana. For me, hapa mko na 88 acres. Na tumeongea hapa kwa ofisi, kuna mkutano nitaalika, tupange vile mnaweza pata maji ya irrigation. Tuweke ukulima hapa, hii jela ya Nyeri, to produce enough food for consumption here, to supply Kiganjo Police College na hii mahospitali yote iko hapa. Na hapo mnaendelea to learn new farming techniques. Ndio mkirudi nyumbani, kwa sababu si mtarudi tu, mtarudi nyumbani. Wengine ni miaka kidogo, wengine mkae kae, wengine pole pole, mtarudi nyumbani. Mkitoka hapa mnatoka mtu akiwa na kosi yake. Juzi tukiwa correctional day, iko mtu alikuwa amefungwa mwaka 7, amekuja hapo sasa ni veterinary doctor. Mwingine alikuja alikuwa amefungwa pale Shimo la Tewa Booster Institution, ako third year university pale JKUAT akisoma engineering. We have seen many people ambaye wamefungwa na wametoka huko wakiwa na course, and I want to encourage you, mujaribu zile courses ziko, ile nafasi imepatwa, muweze kupata kitu ya kutoka nayo hapa, so that hata ukitoka hapa unasema hii it was a small accident, lakini iko kitu mimi nimetoka na nini. Usitoke hapa bure. Tumekubaliana, kwa sababu hiyo muda unakaa hapa ni mzuri utoke na kitu. Again, nime officer in charge aliniambia hapa, nyinyi ni watu wazuri, you are of good behavior, mjipigie makofi. Hata alikuwa amesema oh, tutakutana na watu ya maximum kando na watu ya medium, hatuwezi weka hao pamoja. Sasa naona nyinyi wote mko pamoja mpaka wamama. So I can see you are good people and we have come to tell you we love you despite you being here. You are Kenyans, you are human beings, and we love you the way we love the other people of Kenya. Na kwa hivyo nimeambiwa challenges ziko hapa, nimeambiwa mattress hakuna, si ndio? Blanket haku. So mimi nikasema vile nimefika hapa, Na mimi hiyo maneno ya kulala kwa chini bila mattress mimi naielewa. Naielewa sana. Ile siku alikuwa ananiweka pale, kuna mattress hakuna nini, tunang'ang'ana na simiti. Kwa hivyo nimekuja na mattress 1000 na nimekuja na blanketi 1000. And I am going to bring more. Ni vile kulikuwa wakati ya Christmas, most of my friends walikuwa wameenda, nitatafuta zingine. I'll make sure that kila inmate hapo hapa ako na mattress, ako na blanket. At least we try to make your.